Another chance. Hiyo ndiyo nataka kuendelea naye. Wapendwa wengi hawako, wamesafiri, na ni vizuri kwenda kukumbuka wazazi, hata kutembelea mahala ulitoka kabla hujakuja Nairobi. So mimi tunawatakia tu baraka za Mungu na Bwana akawaongoze kwenda na kurudi kwao. Amen. Mungu wa wakati mwingine. Tuliongea na tukamalizia kwenye kitabu cha Ayubu ya kwamba mwisho wa Ayubu akabarikiwa kuliko mwanzo wake. Wakati mwingine tunaonanga kama zenye tuko nazo ama chenye Bwana ametupea, hiyo ndiyo baraka kamili. Lakini Biblia huuliza hivi, kama haukui mwaminifu na ile kidogo Bwana amekupa, ni nani atakaye kupatia venye zaidi ya venye Mungu angependa? Unajua, saa zingine mimi hufikiria mahala tumefika sisi, usitosheke na hapo. Bwana asifiwe. Ambie your neighbor, usitosheke na mahali huko. Mwambie atamani mambo mengine mapya, maana Mungu wetu ni Mungu wa wakati mwingine. God of another chance. Bwana akikupatia nafasi, hiyo nafasi Bwana amekupatia itumie vizuri. Amen. Kama leo ametumia nafasi yake vizuri, maana hajui kama atatuongoza tena mwaka huu, lakini ile nafasi umepata ni vizuri kuitumia. Wakati Bwana amenipatia nyinyi niwatumikie, na watumikianga kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote na muda wangu wote. Sijawahi iba muda wenu, lakini kila wakati napenda kuwa faithful hata na wakati Bwana amenipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama nani atatangulia kuniambia amewahi kufika hapa mbele yangu? Ni wa challenge leo. Ni nani amewahi kufika hapa mbele yangu siku hata moja? Iwe ni Wednesday, iwe ni siku ya ushirika, natamani kuwa mbele. Maana nilipokuwa nilifunzwa hivi: mchungaji mbele, kondoo nyuma, ama kondoo hufuata mchungaji wao. Na ndiposa mimi hufika kabla hamjafika, ndio muweze kunifuata, na ninawapenda ubali huu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 17 and verses 2. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 2. Tunaongea juu ya Mungu wa wakati mwingine. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yorodani. Itakuwa utakunywa maji ya kila kijito, nami nimemwamuru kunguru akulishe huko. Haya ndiyo maneno tunayapata kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza 17 and verse 2, First Kings 17 verse 2. Haya ndiyo maneno tunayapata pale. Biblia inasema Mungu akamwambia Elija na kusema, ondoka ugeuke uende mpaka upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi, na karibu tu na Jorodani, lakini kwenye kijito. Na Biblia inasema ni wakati Elija aliposikia vibaya kuona wenzake wa Israeli wameanza kutumikia miungu mingine na kuanza kuiabudu, ndiposa akawauliza, mnatumikia miungu ya Ekroni kana kwamba hakuna Mungu aliyewatoa wazazi wetu Misri? Basi ninaenda kufunga mbingu kusinyeshe. Na wakati aliponena neno la mdomo wake na akasema nimefunga mbingu, yeye hakujali wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wakati hakutakuwa na tone la maji, yeye atakuwa wapi? Lakini ninapenda vile Mungu alivyomjali mtumishi wake, akamwambia aondoke mpaka kwenye kijito cha Keriath ama Keri. Na alipokaa pale, Biblia inasema akakaa pale, maana mstari wa 4 inasema utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru akulishe huko. Mungu already alikuwa amejua atapumzika wapi na ni nani atakuwa anamserve.
Bwana asifiwe. Sio ni muujiza? Imagine uamke tu asubuhi, ukae chini, ukule, ukunywe na uabudu Mungu, na maji iko tu hapo ya kuoga. Kazi yako ni kukaa, hautaki kujua chenye kitaendelea, lakini ukweli wa mambo ni alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Leo wangapi Mungu anaweza kutupatia neema kiasi hicho? Ni wangapi Mungu ambaye anaweza kuwafisha kiasi kile? Ninapenda wakati wa corona. Wacheni niwaambie, huo muda haukuwa muda mzuri, lakini hata kama haukuwa muda mzuri kwangu, niliona ni kama wiki moja na mambo yakaanza kubadilika. Kitu ya kwanza, mimi hakuna kitu kilichonipungukia, hakuna. Tulikula hata zaidi hata ya wakati huu. Wakati wa corona tulikula tukashiba na tukacheza, na si kusema hata leo hatukuli, lakini wakati ule tulimuona Mungu. I personally nilimuona Mungu kwa njia iliyo kuu. Niliona Bwana akituficha pamoja na jamii yangu. Hatukutaabika, maana Mungu alikuwa pamoja nasi. Although hapo mwanzoni Mungu alikuwa ameniambia niambie kanisa wakule tano waweke tano. Mimi hakuna kitu nilisave, maana ya kusave ingetoka wapi? Mimi hakuna kitu nilisave. Niliambia Mungu, wewe uliyenena umwaminifu, wewe ndio saving yangu Mungu. Na Mungu hakuniaibisha. Akamwamuru Eliya, toka hapa uende mpaka karibu na kijito cha Kerithi inayokabili Jorodani. Nimeamuru kunguru akulishe na wewe ukunywe maji ya kile kijito. Biblia inasema mstari wa 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jorodani. Mstari wa 6, kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Breakfast na supper. Mungu alijua hana haja ya kula lunch, lakini ukweli wa mambo, breakfast ilikuwa mkate na nyama. Breakfast, supper, nyama na mkate, na zote hizo vitu zilikuwa zinatoka kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema Mungu wakati mwingine akikuja, hautakula vitu ovyo ovyo tu, zitatoka mbali na utaletewa mahali huko. Amen. The first time kuingia Hilton, niliingizwa huko Hilton na nikaangalia, nikauliza hii nyumba inakuangwa Kenya hii? Hilton ni kuzuri wapendwa. Hilton haya ni kuzuri, lakini kama singemjua Mungu singeingia Hilton. Siku ingine nikapelekwa Intercontinental. Kama sio kujuana na Mungu singeingia Intercontinental. Siku ingine nikaenda kwa ambassador wa Yugoslavia. Kama sio Mungu singeingia huko. Nilikuwa ninaambia bibi yangu, ukifika huko usiogope matope ama nini. Ile carpet iko huko, unaikanyanga inatoa uchafu wa kiatu na chini. Vile tu unaenda inaenda ikitoa uchafu. Na ukifika kwa mlango, basi wale gatekeepers nachukua viatu anakupanguzia. Ukiangalia kiatu na chini hata uamini iko safi. Basi nikaanza kuona kumbe kuna watu wanaishi dunia hii kama sio duniani wanaishi. Na Eliya, hapo ndio tuko. Mkate ulitoka kwa mfalme ikulu, na unajua chakula yote hupikiwa ikulu huwa na madaktari wa kuipima. Kwa hivyo alikula kitu special, kitu kizuri. Mungu wa wakati mwingine aliposema kutakuwa na kiangazi na njaa, yeye hakujali, aliendelea kumngojea Mungu wa wakati huo wa ukame. Amen. Hata wakati wa shida usiogope, hata wakati mambo yameharibika usiogope, tunaye Mungu wa wakati mwingine. Akamngojea huo Mungu, na Biblia inasema muda si muda, kale kamuto kakakauka. Na maybe maaskari walikuwa wametengeneza mitego ya kuinda yule kunguru. Imagine wakati tu nyama imeiva vizuri inaenda, wakikaakaa kidogo, wakati mikate iko tayari inafurutwa inaenda.
Na mtumishi wa Mungu mahali yako akifika, ikifika kunguru inaweza kuchomeka na inaachilia, naye anaichukua na weka chini, maana ni neno la Mungu lilikuwa linasema atalishwa. Bwana asifiwe. Ambia your neighbor, hata wakati mwingine ukifika Bwana atakulisha. Mwambie hivyo, mwambie Bwana atakulisha. Wakati mwingine tunajisumbukia, wakati mwingine hatulali tukiwaza, lakini Bwana wakati mwingine akifika hauhitaji kujisumbukia. Yeye huwasumbukia wale ambao anawapenda. Kwenye Biblia inasema kitabu cha Zaburi, wale ambao yeye huwapenda huwapea kila kitu, wakiwa hata kwa vitanda vyao. Kabla hujaamka asubuhi uanze kutembea, Bwana anakubariki pale.
Amen.
Na Biblia inasema siku chache ilipopita kile kijito kikakauka, maana mvua haikunyesha katika nchi. Amen.
Amen.
Mstari wa 9 wa 8, Biblia inasema neno la Bwana likamjia tena. Amen. Hata jangwani, hata wakati wa kiangazi, wapendwa, Mungu hunena. God speaks. Akamnenea, akamwambia mstari wa 8, Bwana, neno la Bwana likamjia kusema. Pale juu neno la Bwana lilimjia likamwambia, enda Kerithi, na hapo hapo ndio utakuwa unakaa, chakula itakuwa hivi. Kwa hivyo budget yote na timetable Mungu alikuwa ameipanga. Na wakati sasa imefika, jamaa amekula one diet sana, akaangalia akaona huyu jamaa anaweza gonjeka ile ugonjwa ya nyama, na akaona sasa wacha nibadilishe diet ya Elia. Akamwambia sasa ondoka tena. Mstari wa 9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukakaa huko. Tazama, nimemwagiza mjane wa huko akulishe. Aya, pale ni kunguru kutoka kwa mfalme. Sasa hapa anaenda kwa mjane, na Biblia inasema nimemwagiza mwanamke mjane wa huko Sarepta akulishe. Jamaa akaondoka akaenda Sarepta kama neno la Bwana linavyomwambia. Wakati mwingine Bwana anaweza kukuambia kitu, ugumishe moyo wako na ujifanye kama si Bwana amenena, lakini ni vizuri kuitii sauti yake Bwana. Ni vizuri kusikia na kufanya venye Bwana amesema. Na Biblia inasema yeye akaondoka akaenda mpaka Sarepta. Bwana wa wakati mwingine, Bwana wa wakati mwingine alikaa kwenye kijito, alikaa peke yake, lakini wakati huu Bwana anamuunganisha na familia ingine. Hakuwa ameijua, lakini alijua signs mahali Bwana amemtuma, na alijua ni nini atapata huko Sarepta, na akaondoka akaenda huko kama neno la Bwana lilivyonena. Na wakati alifika Sarepta, alikaa huko mpaka wakati wa kiangazi ulipoisha. Na wakati wa kiangazi ulipoisha, akaambiwa sasa ondoka na urudi, ondoka na urudi. Sina muda wa kutosha wa kuelezea haya mambo, lakini kuna neno moja ninataka nikuonyeshe. Wakati umetulia venye umetulia, wakati haujui kesho kutakuwa nini, kuna Mungu wa wakati mwingine, kuna Mungu anayekushughulikia.
Amen.
Ninapenda ule wimbo uliimbwa na dada yetu Karo Frank. Alisema anashughulika, Mungu wangu anashughulika, na akasema ujistaabishe. Si Karo, si mnamjua Karo Frank? Alikuwa tu anarekodia muziki yake hapa. Aliimba hivi, anashughulika Mungu wangu, anashughulika kwa ajili yako. Tulia, tulia, siwe na shaka, Mungu wangu anashughulika. Yaani Mungu anatushughulikia. Amen. Kazi yako ni kutulia, maana Mungu wa wakati mwingine anatushughulikia. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings, Wafalme wa Pili 6 mstari wa 31. Ninapenda hadithi hii na ninapenda vile imenakiliwa. Hapa ni Elia, ni Elisha. Mambo ya Elia imeisha. Amerudi mbele za Ahab na amemwambia Mvua inakuja. Wakati tulikuwa tunafundishwa juu ya imani on Friday na dada yetu Karo, nilikuwa ninafikiria, nilikuwa ninakumbuka haya mambo ya Ahab, ya Eliya na mtumishi wake alipoambiwa toka nje uone kama kuna mawingu, akatoka akasema hakuna. Safari ya pili akatoka akasema hakuna. Safari ya tatu akaambia yule mtumishi, nimeona wingu ndogo saisi ya mkono wangu. Akaambiwa basi ende kuambia Ahab atengeneze farasi akimbie, maana mvua inakuja. Wao hawakuwa wanaona. Eliya alikuwa anaiona. Eliya alikuwa ameona. Umefika hapo Second Kings. Nataka kuambia juu ya hadithi hii iliyokuwa ikiendelea, Wafalme wa Pili 6 mstari wa 31. Ndipo akasema Mungu alifanyia hivyo na kusudi kukibakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. 32. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, mfungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Wakati kulikuwa na njaa Samaria, wakati wa wana wa Israeli walikuwa wanakaa Samaria, na Biblia inafunza ya kwamba mfalme akamtuma mkubwa wa vita akamwambia, ninataka uende uikate kichwa cha Elisha uniletee. Na Biblia inasema alipokuwa anatoka kuendea Elisha, naye Elisha alikuwa anakaa na wazee. Amen. Na sio wazee tu ovyo ovyo wa mtaani, ni wazee ambao walijua neno la Mungu, ni wazee ambao walikuwa wanahimizana. Ulize your neighbor, unakaanga na nani wakati wa shida? Ulize. Wakati mambo sio mazuri, unapenda kukaa na akina nani? Najua kuna watu utafuta watu wa kukaa na wao, badala ya kuwaongezewa imani wanatoatoa chenye kiko ndani yao. Elisha alikuwa anakaa na wazee wa kanisa. Amen. Na walikuwa maybe wanaongea. Sasa mimi ukinikuta hapa na Baba Kevin, hatuongeangi mambo mengine siku hizi. Bila tu tutajenga tu. Tutajenga. So maybe walikuwa wanaongea yeye na nani? Na wazee. Lakini hata kama walikuwa wanaongea, macho ya Eliya, akili za Elisha hazikuwa hapo. Bwana asifiwe. Hakuwa hapo. Wakati mwingine, saa zingine mnaweza ona tu mtu umudharau, lakini wacheni niwaambie wapendwa, Biblia inasema Mungu huinua kinachodharauliwa, anakifanya kitu kingine cha heshima. Alipokuwa basi akiongea na wazee, macho yake na akili zake akafunuliwa, akaona Ahabu ametumana na mmoja amemuongoza ni askari, naye askari alikuwa amebeba upanga, akata kichwa cha Elisha. Topic ikabadilika. Kaambia wazee, sikizeni wazee, huyo mtu akifika mfunge mlango. Mfunge mlango, maana amekusudia kutenda mabaya. Elisha alijua anakuja kukatwa kichwa chake, lakini akasema hiyo mlango ifungwe. Kama ni mimi ningekuwa hapo, ningefunga pamoja na meza na sturu zote zingekuwa kwa mlango. Mtumishi wa Mungu nimzuie asiwawe, lakini akasema mlango ufungwe ndio huyo mtu asiingie. Na Biblia inasema na mwenye alikuwa ametumwa nyuma yake mfalme alikuwa amefuatana na yeye. Story ikachange, ikawa si ile walikuwa wanaongea, ni ingine, hata wazee hawaoni. Haleluya! Napenda wale watumishi, napenda wale washirika, hawaoni tu hapa, wanaona mbele ya hapa. Waoni mwaka huu, hawaoni serikali ya leo, wanaona ukuu wa Mungu na wanaona uweza wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema mstari wa 33, hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yote yatoka kwa Bwana, Kwani mimi kumngojea Bwana tena? Akamwambia haya mabaya yanatoka kwa Bwana. Na Biblia inasema nao mlango ulikuwa umefungwa, lakini askari akiwa pale nje na mfalme akiwa amekaribia, ndiye ashuhudie hii kichwa ni kichwa cha Elisha. Akasikia Elisha huku ndani akisema mfalme aambiwe kesho, kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si leo. Elisha anaonanga kesho. Mungu wa wakati mwingine. Kesho hapa Samaria kutakuwa na chakula mingi, na chakula itanunuliwa kwa nusu shekeli. Hai, sasa story imebadilika mpaka sasa askari akaambiwa fanya hivi, tumwache leo, tungoje hiyo sasa uongo wa pili. Kesho kikataa kuwa hakuna chakula, tunamumaliza. Naye Mungu alikuwa anaandaa watu ambao walikuwa wametupwa nje ya mji wenye ukoma wanne. The second chapter, the following chapter, hiyo tu chapter 7. Biblia inasema naye Samaria kwa ajili ya kuwa na njaa, hata wanajeshi walikuwa wamefunga mlango wa jiji watu wasiingie ndani, lakini walikuwa wanakaa hapo wakingojea kutafanyika nini. Lakini huku nje Bwana anaandaa watu wanne kwa ajili ya kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Elisha alikuwa tu anaongea na wazee, lakini aliona yule muuaji, na kando na muuaji akaona chakula inakuja. Yeye hakutaka kujua itatoka wapi, lakini aliamini chakula inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye ukoma wanne basi wakakaa hapo, wakasema hapa kwa kijiji, ukiona hawatusabu, hawatupatii chakula, ni kama hata wao wenyewe wako na njaa, na sisi hatukai hapa, tunaenda kuelekea jeshi la Washami. Wakitaka kutuua watuue, wakitaka kutuhifadhi watuhifadhi. Na Biblia inasema wale wagonjwa wenye ukoma walipoanza kutembea, Biblia inasema miguu yao ikawekwa vishindo, ikasikika ni kama farasi za jeshi zinakuja. Naye Washami wakaogopa, wakasema mfalme wa Israeli amekondesha jeshi wakuja wapigane nasi. Wale watu wakatoroka, wakaasha kambi yao, chakula tele, mavazi na kila kitu. Na wakati wenye ukoma walifika, wakaanza kuangalia na wakasema leo sio kama jana. Walisema leo ni siku ya habari njema, wacheni tuende tuite ndugu zetu wabebe hii chakula. Na Biblia inasema yule mwana wa muuaji ambaye alikuwa amebeba upanga alikuwa ameambiwa na Elisha, macho yako yataona, lakini mdomo wako hautakula hiyo chakula. Lakini kesho masaa kama haya kutakuwa na chakula Samaria. Na ikawa ndio hivyo. Wakati kulisikika kuna chakula, watu walikuja wakasukuma hiyo gate, na kwa sababu askari alikuwa amefunga, wakasukuma akaanguka, wakamkanyanga akakufa. Macho yake yakaona, mdomo wake haukuguza. Mungu wa wakati mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tusione kufinyika, wakati mwingine tusione kufungiwa nyumba, tuone baada ikifungwa, alafu maana imefungwa, hapo ndio mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifutwa hiyo kampuni, hapo ndio mwisho, singine inaandikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo biashara ikileta shida, biashara Nairobi ni moja tu, si Mungu anaweza kukufungulia biashara nyingine. So Mungu wa wakati mwingine. Hebu tuangalie, leo ni siku ya ufufuo wa Kristo. Wale wenye madhehebu wanasherekea hiyo, lakini Kristo wetu alifufuka kitambo, ako mkono wa kuume wa Baba yetu. Kwenye kitabu cha Yohana 21, Injili ya Yohana 21, John 21 verse 15. Injili ya Yohana 21 verse 15 inaongea baada ya Yesu kufufuka. Lakini hebu niangalie juzi Saturday, Friday mchana, mama moja alikuja akiwa na hofu na akiwa mdhaifu, na tukamwangalia na Reverend Mwangi, tukamuuliza ni nini, ama ni vile Yesu ameshikwa. Akatuambia mumejibu.
Kamuuliza, yaani hiyo huzuni unahuzunikia maana Yesu ameshikwa? Hata tutaki kuongea sana. Leo ni siku ya huzuni. Yesu amekamatwa. Na ni kweli hiyo kitu ilikuwa physical. Mimi nilijiuliza, je, kama vile anasikia kumuombolezea Yesu Friday, kama hivyo ndivyo ilivyo ndani ya moyo wake, sio mtu ni straight to heaven. Alikuwa na huzuni huyo mama, hata hakuwa anataka kuongea sana, na akaniambia hata kanisani kwetu tutakangi kuimba nyimbo ati zenye tutafanya turuke. Hii 40 days ni ya kuombolezea Kristo, maana anaenda kupatwa na shida, na sisi ni lazima tuwe watulivu tukikumbuka vile atafanywa. Yaani badala ya kumhurumia Yesu, nilianza kumhurumia mama. Amen. Yaani ni miaka gani hii unafanya concert ya huruma na yeye mwenyewe hajahurumia moyo wake aokoke? Basi tuliachana na yeye, tukamwambia Yesu basi alikufa kitambo na akafufuka, ako mkono wa kuume wa Baba yetu. Basi Yohana 21 verse 15 inasema hivi: basi walipokwisha kula, huyo ni Yesu. Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Verse 16, akamwambia tena mara ya pili, Simioni mwana wa Yona, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Verse 17, akamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile amemwambia mara ya tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kwa nini haya yote? Kwa nini haya maswali yote? Maana Petro alikuwa amepita mitihani kalikali. Mtihani wa kwanza ni wakati Yesu alikuwa anatoka Bethfage akienda Jerusalem. Na Biblia inasema alipomwambia Petro, tunaenda Jerusalem, akamwambia, la Bwana, usiende huko maana walitaka kukuua. Naye Yesu akamwangalia Petro akamwambia, Shetani, rudi nyuma yangu. Naye Yesu akasema Petro akasema, Shetani, rudi nyuma yangu. Mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili ni wakati mlihubiriwa Friday, akaambiwa basi njoo ukikanyanga juu ya maji. Na Biblia inasema akakanyanga hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na ilipofika ya tatu akaona shaka, akaanza kusema ndani ya maji. Na Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamvuta Petro. Na basi mtihani wa mwisho wakati aliambiwa leo kabla ya jogoo haijawika mara tatu utanikana. Na hata kama alimkana Kristo, Bwana asifiwe. Na hii ndio ninasemanga Mungu hana upendeleo. Hata kama alikuwa amemkana Kristo, hapa Yesu anampatia kazi ya kulichunga kondoo, ya kuchunga kanisa. Baada ya Yesu kuondoka, mamlaka yote yanaachiwa Petro. Anaulizwa, unanipenda? Nasema ndio, naam, unajua ninakupenda. Mara ya pili, Petro, unanipenda? Ndio. Mara ya tatu akaona huzuni. Kwa nini umeniuliza mara hizi tatu? Na wewe Bwana unajua nakupenda. Imagine. Unafikiri hawa jamaa, uliza your neighbor, unafikiri hawa wanafunzi? Nataka tufikirie juu ya wanafunzi kidogo. Uliza jirani yako, umewahi kufikiria juu ya hawa wanafunzi? Wacha nikwambie. Wanafunzi walikuwa baadhi yao, Petro alikuwa na bibi. Lakini Yesu alipomuita aliacha bibi na watoto. Hakujali na akamfuata Yesu. Kuna wazee wengi walikuwa wameitwa na Yesu, wakaacha kila kitu. Unafikiri jioni kwao zile hadithi zilikuwa zinaendelea zilikuwa za aina gani? Yule mtoto amekuwa mwenda wazimu. Yule mtoto wa Mariamu anawadanganya. Kazi yake ni kushinda nao akisurura, nao akisema ufalme wao ni wa mbinguni. Sasa hawa watoto ni wamekuwa watukutu, si watoto wazuri. Yaani waliingiliwa, walishtumiwa, waliacha kila kitu. Karo alitufundisha baada ya Yesu kukufa, Wale wana wawili wa Zebedayo walirudi wakachukua nyavu zao wakaenda kutega samaki, maana ilikuwa kazi yao. Na kwa sababu basi hii kibarua imeisha, si warudie ile yao ya kwanza. Hii ya kumfuata Yesu ilikuwa imeisha kibarua. Sasa wakaona tu ile kitu mzuri ni kurudi wapi? Baharini kutega samaki. Lakini waliposikia mara Yesu amefufuka, waliziacha wakakimbia huko kuona maajabu haya. Hata wao hawakuwa wanaamini. Kwa nataka kusema hivi, ijapokuwa Petro alimkana Yesu, ijapokuwa Petro alizama kwa bahari, Mungu alimpatia another chance ya kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Ni nini yako imezama? Ni nini yako inaonekana kama imefika mwisho? Tunaye Mungu wa wakati mwingine. Bwana asifiwe. Tuna Mungu wa wakati mwingine. Tuna Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Ni nani angejua kama Petro ataachiwa kanisa akiwa ameambiwa shetani rudi nyuma yangu, akiwa amemkana Kristo? Ni nani angefikiria ya kuwa Petro angeachiwa kanisa? Hebu tufikirie juu ya mfalme Nebukadneza. Nebukadneza, Biblia inasema wakati moyo wake ulijiinua, wakati moyo wake ulijiinua, na akaona ya kwamba yeye ndiye mkubwa na ameweza kuwateka nyara hata watu wa Mungu. Biblia inasema moyo wake ukajiinua, na alipokuwa amejenga nyumba nzuri ya kifahari, akatembea huku akijitukuza kwa maringo. Amen. Mwimbaji wa Kikuyu alisema, moyo wangu tulia na ukae kwa Bwana. Amen.
Amen.
Wakati mambo yamekuwa mazuri, ambia moyo wako utulie na ukae kwake Bwana. Amen.
Amen.
Niguo, wakati uko na maelfu kwa mfuko na unasikia ni kama hauna shida, ambia moyo wangu, moyo wako tulia, tukae kwa Bwana. Amen. Nebukadneza moyo wake ukainuka na akasema hakuna mwingine aliye na uweza kama wake. Amewateka watu wa Mungu nyara na hakuna wa kuwatoa mikononi mwake. Moyo wake na yeye mwenyewe akajiinua, akapatwa na roho ya kiburi. Na Biblia inasema Mungu akamtenga mbali na watu, akampeleka kwa kichaka, akakula nyasi miaka 7, 7 good years akikula nyasi. Na akiwa pale msituni, basi miaka 7 ilipoisha, Mungu akamrejesha kwa ufalme wake. One thing ilifanyika wakati Nebukadneza alipokuwa akikula nyasi msituni, serikali yake ilikuwa inaendelea vizuri. Kila kitu, maminista walikuwa wanafanya kazi vizuri. Kama ni Kenya, kama ni Kenya leo, tuangalie tuone hiyo jamaa hayuko, unamuita nani? Ndio hiyo sawa tu, wewe muite hivyo, na ni president wako. Ako na majina mingi, alisema amebakisha sijui ngapi ifike 10, na akasema ikifika 10 atafurahia. Wakati jamaa kama huyu akitoka tu siku mbili tu ijulikane hayuko, utasikia vile hiyo kiti inapiganiwa. Lakini kiti ya Nebukadneza alipokuwa msituni miaka 7, wale mawaziri walikuwa wanaangalia, wanaona kama amekalia tu pale, na ni kama anaambia kila mtu ashughulike na kazi zake, yeye haongei na wao for 7 good years. Na mimi nashindwa, kwani Mungu alikuwa amefanya muujiza gani? Yaani wao walikuwa wanafanya kazi kawaida, but mwaka wa 7 ulipoisha, Biblia inasema fahamu za Nebukadneza zikamrudia na Bwana akamrejesha. Bwana akamrejesha. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine Mungu hutupimia vipimo vya mambo, anatupatia nyakati na wakati na wakati na nyakati. Majira yote yako mikononi mwa Mungu. Wakati umebarikiwa, mtukuze Mungu. Wakati unasikia kama uko chini, muinue Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Maana ni Mungu wa wakati mwingine. Hujui atakuja asubuhi, atakuja saa 6 ama atakuja jioni. Mungu anaweza kukuja kila wakati. Kwa hivyo kila wakati unakaa tayari. Nebukadneza akarejeshwa, na wakati alirejeshwa alimuhimidi Mungu wa mbinguni. Fahamu zake ziliporudi, akaacha kukula nyasi na akabadilisha mavazi. For 7 good years, jamaa alikuwa na mandevu, Na alikuwa na nywele kubwa, lakini Bwana akamrejesha. Hakuna jambo gumu mbele zake Mungu. Ninapenda mstari huu wa Naaman, Mordekai na Haman. Wakati Mordekai, Biblia inasema alikuwa tu watchman, naye Haman alikuwa second. Sasa leo ni Kithure Kindiki, alikuwa kama Kithure Kindiki, Haman, vice deputy president. Wakati tu alikuwa anapita kwa gate, alikuwa anaambia wale masoja wakimwona wanamuinamia, lakini Mordekai alisema kukuinamia ng'o, hakuna, wewe sio Mungu. Mimi nimefundishwa kumuinamia tu Mungu wa Israeli. Na uadui ukaanza hapo, maana anakataa kumuinamia. Lakini siku ya kuinuliwa kwa Mordekai, aliinuliwa na mwenye alikuwa adui yake, akaenda akitangaza ile heshima Mordekai anapewa, inapewa mtu kama huyu, pewa heshima kama hii. Huyo mtu ni yule tu mfalme anayempenda, mpaka akashindwa, adui wangu anatembea na farasi na mimi ninatembea na miguu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe kuna wakati, ambia your neighbor, kuna wakati utatembea juu ya farasi na wale wanaokuchekelea watembee na miguu.
Kuna wakati.
Mwambie, mwambie, mwambie kuna wakati, wakati wa Bwana ukifika, wale wanakuchekelea leo watatembea na miguu na wewe uwe juu ya farasi. Amen.
Amen.
Maana tunaye Mungu wa wakati mwingine. Amen. Wakati walimnyoa Samsoni, na si kumuua, walikuwa wamemuua, ni kumunyoa tu, walikuwa wamemnyoa nywele zake. Hawakujua nywele za Samsoni zinamea tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Nywele za Samsoni zinamea tena. Wapendwa, wakati mambo yameharibika, anza kujihubiria, anza kujipatia verses za kukutia nguvu. Amen. Usisome tu pale akaenda akakajinyonga. Usione mwisho, usione sasa kwenda nyumbani. Kuna jamaa aliimba Kikuyu, alisema yeye ni kama ile chondo cha nyoni, yaani ile chondo ya kubeba kunde, inaendanga shambani ikiwa haina kitu, na ikitoka shambani inajaa kunde.
Imejaa.
Nasema ulitoka kwenu na miguu, lakini ukirudi kwenu utaenda kama unajibeba.
Imejibeba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa wakati mwingine akifika, na ni vizuri kujihubiria, na ni vizuri kujipractice, ni vizuri kujiandaa kwa ajili ya wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu si wa kuchezewa, na ni vizuri Mungu akikute ukiwa tayari. Amen. Akute ukiwa tayari, asikukute ukiwa na shaka, akute ukiwa tayari. Samsoni akanyolewa nywele. Wale wa jamaa hawakuwa wanajua nguvu za Samsoni si kwa macho yenye walitoboa, ni kwenye zile nywele walikuwa wamenyoa. Nazo nywele zikaanza kumea polepole, maana Mungu wa wakati mwingine yeye hakujangi haraka, anakujanga polepole. Wakati tunachekelewa, wakati tunadharauliwa, wakati hata sisi tumejipandika aibu, ama hujui, wakati mwingine tunajibebeshanga aibu ambayo sio yetu. Amen.
Amen.
Kuinuliwa na kutoinuliwa si zote ni za Mungu. Alimwambia Yeremia, leo ninataka uteremke mpaka chini nyumba ya mfinyanzi. Na wakati Yeremia alikuwa anateremka, kuna watu walikuwa wanatoka kwa mfinyanzi. Ninasema hivi, wakati biashara inaisha, kuna watu wanasema ni kuzuri, ama sio hivyo? Na wakati itapinduka, biashara yako itakapokuwa mzuri, wale walikuwa wanasema zao ni nzuri, ndio watakuwa wanasema ni kubaya.
Ni kweli.
Mungu wa wakati mwingine, na huyo ndio ninaongea juu yake.
Amen.
Sio vizuri kujitia hofu, saa zingine jitie nguvu na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sema ni mimi tu huyu, ni mimi tu nilikuwa na huo uweza, na huo uwezo unaweza kunirudia tena. Kama Samsoni nywele zilimea tena, na wewe, na wewe, na yako sitamea.
Amen. Amen. Endelea. Eh.
Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Nimalizie hapo, nimalizie hapo. Naona kama tumeboeka.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asema hivi, wakati utakapoona mambo yameanza kusimama, wewe hata usiombe, anza kuimba.
Biblia ndio inasema hivyo. Mwenye ameona vibaya huyo afanye nini? Aombe, aombe. Na mimi nasema sasa, hata usiombe, wewe imba, mtukuze Mungu, muimbie Bwana, muinue Mungu. Amen.
Amen.
Ayubu kila kitu kilipoisha hakumkana Kristo, alisimama na Bwana, alimngojea Mungu, Mungu wa wakati mwingine. Danieli alipotupwa kwenye simba ama tundu la simba, alikamatwa. Makosa yenye alikuwa amefanya ni kumwabudu Mungu. Alafu wakaenda hawa jamaa wakaambiwa, mkamateni umweke kwenye tundu la simba, na wakaenda wakamkamata. Hawakujua Danieli anaombanga Mungu wa kweli, na walipomkamata wakamweka kwenye tundu la simba. Unafikiri simba walipomuona Danieli katika akili zao, unajua walikuwa naona nani? Walikuwa naona kisimba kikubwa, maana ndani ya Danieli kulikuwa na Yesu ambaye ni simba wa Yuda. Wakaona, we, hii simba imekuja hapa, ukicheza na hii itakurarua. Waliona simba kubwa na zote zikajikunja kando, na Danieli akakaa hapo pamoja na simba mpaka asubuhi. Naye mfalme Dario hakulala usiku huo kwa ajili ya Danieli. Na alipofika asubuhi, akaamuka mapema, akaenda pale katika tundu la simba, akaitana Danieli, Mungu wako unayemtukuza amekulinda. Danieli akasema kabisa, amenilinda. Akaambia maaskari, sikizeni, na nani mtoe huyo jamaa haraka. Wale walikuwa wanaenda kumtoa walikuwa wanakamatwa, maana sasa simba walijua nyama zimefika, wakararua wale maaskari, lakini Danieli akatoka akiwa mzima. Dario mfalme alipomwangalia akasema, huyu Mungu wa Danieli ndio tutakaye muabudu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliza your neighbor, Mungu wako ataabudiwa siku gani? Najua Wakikuyu wanasemanga vizuri, Ngai wako niwe ndihoyaga riu. Yaani Mungu wako ndio nitakuwa ninaomba. Maana saa zingine Mungu anakujanga in full force. Anakujia mpaka ukiangalia unasema na kweli. Haha nĩ Ngai kĩ? Nĩ Ngai mũtheri. Nĩ Ngai mũtheri. Hapa hakuna kujichanganya. Huyu ni Mungu mtupu. Amekuja in all capacity. Alipoangaliwa, maskari wameraruliwa na simba, lakini Danieli ametoka akiwa mzima. Dario akasema, huyu Mungu wa huyu jamaa ndio takuwa tukimwabudu. Bwana asifiwe sana. Ni lini Mungu wangu ataabudiwa? Ni lini Mungu wangu atajulikana vile anavyoweza kutenda? Mungu huyu ni Mungu wa wakati mwingine. Saa zingine ni vizuri kutojisukumia na kujisumbua na mambo mengi, lakini ni vizuri kuweka imani yako kwa Mungu. Amen. Hata wakati si kuzuri, hata kama vile hii mvua inaambiwa hainyeshi vizuri, wewe usijali. Tumaini lako si kwa mvua, tumaini lako ni kwa Bwana. Amen.
Amen.
Hata wakati kampuni zinafunga zikifuta watu kazi, tumaini lako halimo hapo, liko kwa Bwana. Siku ingine niliyakutana na mama mwingine, akanielezea stori za kwao. Akaniambia na mimi niko tayari kuondoka sasa, pastor, niende. Nikamwambia na tangu jana mpaka leo na uko hapo unaongojea nini? Si uondoke uende. Huu sio wakati tulikuwa tunaambia mtu vumilia, na ukivumilia tukute umekatwa mikono kama nani huyo, usimtaje. Sikuna mtu alikatwa mikono sababu ya kuvumilia. Kavumilia na mzee amekuwa kama fisi mla watu, akavumilia. Siku hiyo ingine akakuja na panga kama Mfilisiti, mikono. Niulize hiyo mama, na unaogotea nini? Ungeenda jana, si leo. Na ukienda ufike kwenu vizuri na uambie watu wa kwenu nini kimefanyika. Alafu wakati alikusanya vitu akiwa njiani katikati, mzee akakomboa taksi akasema hiyo gari ikimbizwe. Ilipokimbizwa akaambia mama, anyway rudi. Vile nilikuwa nakushukua sio hivyo. Nimeona wewe ukienda mimi ninaisha. Sasa wakaongea wakarudi. Kurudi yule mama akakuja akaniambia, haja, imagine mzee amebadilika pastor. Nikamwambia ulikuwa nataka asibadilike. Akaniambia ilikuwa nataka abadilike. Mzee akabadilika.
Na mama anakaa na amani. Mimi sisemi wa mama waende kwao, lakini kuna jambo nataka kusema, hata wazee. Unajua kuna wengine tunachapwa tunaingia chini ya kitanda, lakini si hapa hapa sijai kusikia. Na kama umewahi kuchapwa niite, nikushikie wewe umchape. Lakini ni nguvu, ako na mingi kuliko wewe. Sasa nitamshika tumchape. Anyway, ni vizuri, lakini saa zingine ni vizuri kuomba Mungu wa wakati mwingine. Yeye ambaye alibadilisha majira ya hawa watu wote tumejifunza juu yake, hata majira yako Mungu anaweza kuyabadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine ilikuwa by the way, nilikuwa naongea mambo ya majira. Mvua leo tukijua kutanyesha, wengine tulikuja tu na kasweta na wengine na tu t-shirt, lakini mvua ikinyesha, nani atakuwa na shida? Si ni wale ambao walikuja tu namna hiyo. Kuna miaka ingine hapa ni lazima tungetembea na gumboot, lakini leo Mungu ametuhurumia. Gumboot sasa ni kama zitakosa market, na ni vizuri kwa ajili ya Bwana. Na nataka kusema hivi, Mzungu alisema we enter into a season without being prepared. Tunaingiaga kwa majira tukiwa hatuko tayari. Ni vizuri kuandaa moyo wako, majira yoyote yakitokea uwe prepared. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mambo yamekuwa mabaya, kuwa prepared, mambo huharibika. Wakati mambo yamekuwa mazuri, be prepared, mambo huwa mazuri. Amen. Ukiona mtu amebeba mwavuli, usimchekelee. Yeye ako tayari. Mvua ikinyesha, nyinyi mkikimbia, yeye atafanya nini? Atajikinga mvua. Huyu ni mtu ako prepared. Huyu ni mtu ako tayari. Na wale ambao hatuko tayari, tutanyeshewa. Lakini huyu ako na mwavuli, hatafanya nini? Maana amejiandaa. In and out of season. Hiyo ndi Paulo aliambia Timotheo, kwa majira mazuri na kwa mazingira ama mazingira ambayo sio mazuri, lihubiri neno. In and out of season, preach the word. Na wewe mtu wa Mungu, majira yakiwa mazuri, muinue Mungu na uwe tayari. Majira yakiwa mabaya, mtukuze Mungu na uwe tayari kwa majira mazuri. Amen.
Amen.
Na kwa mhubiri, mtu ambaye alikuwa mwenye hekima, alisema kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kukusanya na siku ya kutawanya. Kuna siku ya kupanda na kuna siku ya kupenda na siku ya siku ya kupenda na siku ya kutopenda. Amen. Siku ile utasikia haupendwi, mshukuru Mungu, maana kuna siku ulikuwa unapendwa. Amen.
Amen.
Niwaambie your neighbor hivyo. Siku ikifika ya kutopendwa, si umwambie, kwani mimi ndio naniambia? Si umwambie tu. Mwambie hiyo siku. Hiyo siku ikifika ya kutopendwa, ukumbuke kuna siku ulikuwa unapendwa. Amen. Na akasema kuna siku ya kukasirika na wakati ambao sio, kuna siku ya furaha na siku nyingine sio ya. Na hii mambo huenda kama miguu ya gari. Miguu ya gari ya mbele na ya nyuma zinaendaga na spidi moja na zinazungukanga pamoja. Na hakuna ile inaacha ingine, na hakuna ile inakimbiaga mbele ya ingine. Ikikimbia mbele ya ingine, hiyo gari itakuangusha. So, nazo hizi siku zinaendaga hivyo kama miguu ya gari. Siku nzuri inafuatwa na siku, na zinaandamana namna gani? Lakini wakati mambo ni mazuri, mshukuru Mungu. Wakati mambo ni mabaya, muinue Mungu, maana hayatakaa yakiwa jinsi yalivyo. Amen.
Amen.
So, wakati huu kwa wengine ni wakati wa kukusanya, wakiweka kwa account. Na kuna wengine saa hii akaunti zao ni dormant, hazijaingia kwa kitu. Hata wakati haujaweka kitu kwa akaunti yako, mshukuru tu Mungu. Amen. Uimbe kama Ayubu, ndokire thĩ itarĩ kĩndũ, na ngacoka itarĩ kĩndũ, ndokire thĩ itarĩ kĩndũ na ngacoka. Yaani nilikuja duniani nikiwa sina kitu.
Na kurudi nitarudi namna gani? Ukisikia mtu anaimba hiyo wimbo, mkaribia muulize ni nini mbaya. Huyo mtu anaweza kuwa na mawazo mbaya, si ndio? Usimkubali tu aende tu namna hiyo. Jaribu kuzungumza na yeye. Siku nzuri, siku mbaya. God of another chance. Mtu mwingine aliniambia alikuwa anakula kuku kila siku, mpaka nasikia zimekuwa mbaya, anatupa kwa pipa. Sasa nakamuuliza, na leo? Niambia, we pastor, pastor, kia mwana onese. Kama ningejua pastor, singetupa kwa dustbin. Niguo kama wewe unakula kuku inabakia, ambia Mungu ni asante. Kuna wengine walikuwa wanakula wanatupa, na leo wanauliza zinatoka wapi? Leo Mungu wa wakati mwingine. Tusimame tuombe. Tuambie Mungu atusaidie na atutayarishe kwa hali zote, atutayarishe kwa hali zote, tuwe tumemngojea, tuwe tunakaa kwake bila wasiwasi, kwa hali zote tumtegemee yeye tu. Ni vizuri uanze kunena na Mungu, umwambie Bwana, na kama uko katika ile hali ambayo si nzuri, mwambie Bwana, wewe wa majira mengine, nibadilishie haya majira, nibadilishie haya majira. Kama majira yako sio mazuri, mwambie Bwana wa wakati mwingine akubadilishie majira, na kama majira yako ni mazuri, mshukuru Bwana, maana yeye ndiye amekufikisha hapo. Kuna watu wanalala njaa na hulali njaa, ambia Mungu ni asante. Kuna watu ambao hata hawajui watatoka hapa wakakule nini, lakini kwa kila hali ambia Mungu tu ni asante. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Mfalme, umetunenea nasi tumesikia. Mfalme, umetukujia nasi Bwana tumekuona. Wewe ni Mungu wa wakati mwingine. Wewe ni Mungu wa kutenda mapya kila wakati, hata majira haya na siku ya leo unaweza ukatenda mambo mapya, unaweza ukatenda mambo makuu katika haya madhabahu. Jehova, nimesimama. Ninajua kuna wakati tulidharauliwa na kushekelewa, lakini wakati ukafika Bwana ukaanza kuturejesha na kutuinua tena. Ninasema ni asanti. Twalibariki neno lako, wabariki wanao Bwana, wale wanapita katika majira ambao sio ya kupendeza, wengine wanapita katika majira ambayo ni ya kutatanisha, lakini wakati huu Jehova, wewe uliyemkumbuka Danieli, wewe uliyemkumbuka Nebukadneza, wewe uliyemkumbuka Ayubu, wewe ulifanya kichwa cha Samsoni kumea nywele, hebu Bwana ukaturejeshe, hebu Bwana ukatutende mema, maana wewe ni Mungu wa wakati mwingine. Libariki neno lako, wabariki wanao, kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana wa majeshi akawabariki. Tunaweza kaa chini.